Okay, karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa KIJUKI Projects. Majina yangu ni Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa KIJUKI Projects. Sasa siku ya leo nitakuletea mrejesho miongoni mwa wanafunzi wetu katika darasa letu la online la utengenezaji wa sabuni ya mche kama jamaa. Sasa tuna mwanafunzi mmoja ameleta mrejesho ambao ni mrejesho wa sabuni ambayo imeitengeneza. Kifupi sabuni yake inavutia, nadhani kama unavyoiona. Sabuni yake iko vizuri sana na inapendeza. Nadhani hizi ni baadhi tu ya mirejesho ya wanafunzi wetu kwenye madarasa ya WhatsApp. Ipo mirejesho mingi sana, lakini hii tu ni baadhi. Sasa siku ya leo nadhani nimekutana na mrejesho ambao ni mzuri sana. Kwa hiyo nimeshindwa kuvumilia kiukweli, nimeamua kukuonyesha na wewe kama mjasiriamali basi upate nguvu ya kuweza kupambana. Pia tunakukaribisha katika madarasa yetu. Hebu tumsikie anazungumza nini kuhusiana na sabuni zake hizi na zenye ubora uliokuwa mzuri. Hebu tumsikie kidogo.
Tumeshamaliza kukata sabuni yetu, tumeshaweka nembo yetu Bibu Soap. Sasa hivi tunaelekea sokoni, tunaanzia na stendi Kanondo mpaka Sabasaba, tunaenda kuuza sabuni zetu. Sabuni zetu mche mmoja ni shilingi 2300. Karibuni sana.
Okay, nadhani tumemsikia mjasiriamali kwa sasa anakwenda sokoni sasa na sabuni yake anaiuza 2300. Je, sabuni yako anaiuza kwa gharama kiasi gani? Kwa fupi bidhaa hizi zina faida sana. Kwa sasa hivi kuna formula mpya ambayo tumeigundua ya namna ya kuweza kuongeza sabuni, yani kuongeza wingi wa sabuni bila ya kuharibu au kupunguza ile ubora wa sabuni hiyo. Kwa hivyo kwa mfano labda ilikuwa ni umetengeneza sabuni kikawaida ingetakiwa utoe labda miche 25, unajikuta unatoa miche 35 hadi miche 38. Labda sabuni ilitakiwa utengeneze itoe miche 50, unajikuta unatoa miche karibia 70 na kidogo. Kwa hiyo inaongeza faida maradufu. Sasa hizi ni formula ambazo zinapatikana hapa kwetu KIJUKI Projects. Tunatoa madarasa yetu kupitia online, WhatsApp, kwa njia ya video, kwa njia ya voice note, tuna vitabu pia vya ujasiriamali. Kwa hivyo ni swala la wewe tu kutenga muda. Fursa ndio hizi. Usilalamike kuhusiana na swala la ajira, kwani unaweza ukajiajiri mwenyewe kutokana na namna ambavyo unaweza ukaplani. Mshahara hautoshi kama ni mwajiliwa, lakini pia kama haujaajiliwa pia hali ni ngumu mtaani. Zipo fursa nyingi sana, lakini watu wanashindwa kuzitumia. Kwa hivyo siku ya leo nadhani nimekuletea fursa nyingine ya namna ya utengenezaji wa sabuni ya mche kama jamaa na namna ya kuiongeza kwa wingi zaidi. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya formula tu. Majina yangu ni Mwalimu Kijuki ambaye ndiye mkurugenzi na mwanzilishi wa KIJUKI Projects. Na kukaribisha kwenye madarasa yetu, lakini pia kama unahitaji vitabu pia tunavyo ambavyo vinaweza vikakusaidia namna ya utengenezaji wa sabuni hizi kwa ubora uliokuwa mzuri zaidi.